Hiki ni kitu ambacho sio kila mmoja alikuwa anatarajia kwamba utaingia kwenye siasa, but kwanza nini ambayo ilikuvutia kwenye siasa?
Wakati tulipatana na nilienda kama venye nimesema, kuna wale marafiki nilipoteza, kuna wale nilipata wengine wapya. Kati yao marafiki nilipata ni kama mtu kama Mike Sonko ambaye alikuwa governor wa Nairobi. Tukakuwa marafiki, kuna wabunge tulikuwa nao kwa sababu wakati God alinibless na nikaanza kutengeneza ku make pesa, sisemi ati nipata pesa mingi venye umesema. At least niliona mimi ni kijana ame struggle kutoka mbali. Na watu wengi hata sasa ukiuliza mtu, wengi waonangi kama ni mimi hutia bidii, watu wanakuambia wewe una bahati sana. Unakumbuka nilianzisha Jaguar Youth Empowerment Foundation ambayo ilikuwa inasaidia watoto walemavu, watoto wale hawezi jilipia school fees, vitu kama hizo, wale kuingia kwenye maslums, vitu kama hizo, na nikafanya vitu mingi sana. Na part ya zile maeneo zenye nilikuwa natembea, kwa sababu na mimi nilikuwa nampenda sana Sonko hizo siku. Alikuwa anafanya vitu mingi sana za kusaidia jamii. Nakumbuka nilianzia South B, Land Mawe huko Mukuru, nikafanya vitu mingi. Tukakuja mpaka places kama Pangani, Ngara na Umoja, tukaanza kuingiana na vijana. Na nikakuwa marafiki mpaka na Rais Uhuru Kenyatta before akuwe rais hiyo nyakati, deputy president akiwa before akuwe deputy president, na wakaanza hata hao kunisupport. Na ninakumbuka after mimi nilikuwa nimekataa kuingia kwenye siasa kwa sababu nilikuwa naona muziki wangu unaendelea vizuri. Lakini nikakuwa rais mpaka nikakuwa rafiki sana hata ya Prime Minister Raila Amolo Odinga. Nakumbuka akisema yeye kwanza alinisaidia sana na ninamshukuru sana kwa sababu Raila, Prime Minister, former Prime Minister.
Nani? Alikusaidiaje?
Alisaidia sana kwa sababu nakumbuka wakati nilitoa Kigeugeu, yeye ndiye alikuwa kwanza kwenda kwenye TV na kusema hiyo ndio favorite song yake, na yeye kusema tu hivyo song tena ikakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo namshukuru sana, ni mzee rafiki yangu.
Aha.
Sasa nikaanza kuwa na marafiki wengi sasa wanasiasa. Sasa wakati ilifika 2013, nakumbuka rais akaniomba nimsaidie kwenye campaign. Na tukafanya campaign, tukafanya.
Aha.
After kumaliza akaniweka kama director wa NACADA ambayo ilikuwa inapigana na madawa za kulevya, vitu kama hizo.
Aha.
Sasa ikakuwa ni kama nishaingia kwenye siasa. Lakini kuja kusimama Starehe ni kitu siku hata mimi mwenyewe nimepanga. Nakumbuka watu waliniita wakaniambia, Jaguar, tunataka usimame Starehe. Na mimi nakumbuka mimi mwenyewe sikuwa naona kama naweza shinda ule mzee Mheshimiwa Maina Kamanda.
Yeah.
Na mheshimu sana kwa sababu siasa ni mashindano.
Ndio.
Na wakati hata watu wengi, hata familia na marafiki zangu niliwaambia naenda kusimama Starehe, wengi walinicheka wakasema, oh, huwezi.
Eh, ilitishia.
Ilitishia. Unaona hata wasanii wengine walikuwa na discuss wanasema, oh, huyu angekaa tu kwenye muziki, lakini Mungu halali.
Aha.
Wakati nilisimama nikapata support ya vijana, wamama, wazee wa Starehe na wakanikubali kwa sababu nami nilikuwa nimefanya vitu nyingi.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa na uwezo hata ya kusaidia mtu akiwa kwa shida, na watu waka reciprocate na wakanipea kura na nikakuwa mbunge wa Starehe.
Aha. Aha.
Haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu most ya wale watu wako Starehe nilikuwa nisha interact nao. Kwa hivyo that's why nilichagua pale, nilikuwa najua watu wengi na ikakuwa rahisi sana kwangu kuchukua kiti ya Starehe.
Aha. Okay. Katika kipindi kile ambapo uchaguzi ulikuwa unafanyika, there was one kuna tukio moja ambalo kweli liligusa watu wengi sana, wakati ambapo ulikuwa umeonekana umeshinda lakini haukutangazwa mshindi. Hii ilikufanya mpaka ukatokwa machozi.
Ile kitu ilifanya nitokwe na machozi si ati kwa sababu mimi nakumbuka after tulinyang'anywa certificate. Na ninashukuru wafuasi wangu kwa sababu mimi nilikuwa nimeona ni kitu hatuwezi kaipata tena.
Aha.
Kwa hivyo wakati walinisukuma tukapata msukumo, tukaenda mpaka Jubilee House tukapata rais. Na akanihakikishia kwamba ata make sure tunapata ile certificate.
Aha.
Lakini unajua ukishanyang'anywa certificate lazima upitie kwenye tribunal wa decide ni nani, wakae chini wachambue zile documents waone ni nani ameshinda ni nani hakushinda. Kwa hivyo nakumbuka watu wa Starehe walikuwa wanaamkia pale asubuhi kila siku, watu zaidi ya 1000.
Ah.
Siwalipi, siwapei kitu, lakini wanakuja kila siku kungojea nipate ile certificate. Kwa hivyo wakati ule mama anaitwa Mama Grace kutoka Land Mawe na ule kijana anaitwa Kawaya kutoka Ziwani walianza kulia kwa sababu walisikia mimi nimepewa pesa na mzee na ninataka kupeana certificate. Hiyo kitu ikaniguza sana kwa sababu niliona ile upendo wako nayo na ile nguvu wananipa every day ku make sure nakaa pale na nipate certificate, kwa sababu tulikaa Jubilee House zaidi ya wiki moja tukingoja tribunal iamue.
Ah. Aha.
Na walikuwa wananizuia mpaka kutoka. So sometimes ilikuwa inabidi nijifanye nimelala ndani ya Jubilee House lakini natokea kwenye basement.
Yes.
Lakini hata nikitoka kuna watu walikuwa wanalala pale na wanaamkia hapo. Kwa hivyo ni ile upendo niliona watu wa Starehe walikuwa wananipenda.
Miaka 4 umekuwa pale ndani. Kitu ambacho naweza sema kwamba umefanyia watu wa Starehe, eneo bunge la Starehe ni kama nini?
Kwanza ni kusimama na wafanyabiashara. Unakumbuka hata kuna wakati nimepelekwa, nimeshikwa kwa sababu ya kuwatetea, kwa sababu biashara zilikuwa zimeharibika, mizigo yao ilikuwa imeshikwa. Sitaki kutaja, kuna watu wa kutoka nchi mbalimbali walikuwa wameinvade, unapata hata sisi hatufanyi biashara. Nikiingia kulikuwa na shida ya wachuuzi, unapata wanapigwa kila siku, wanadungwa mavisu. Tumeweza kufanya kazi nao vizuri sana. Ukiangalia mashule, Kwangu niko na primary school zilikuwa zinakaa vibaya sana. Nime make sure naziwakia na CDF tunazitengeneza. Mimi mwenyewe nimeinitiate na tunajenga secondary school South B, tunatengeneza ingine Ngara hapa inaitwa Riverbank Secondary School. Kwa hivyo ni vitu najivunia mimi mwenyewe nimefanya. Barabara ukiangalia tunapigana every day zinatengenezwa, mataa, watu wanafanya biashara, kusaidia wale watoto maskini na yatima. Kila mwaka napeananga scholarship ya watoto zaidi ya 100 wale wangeweza kujilipia shule. Kwa hivyo watu wengi unasikia mtu anasema nimenyamaza, si ati nimenyamaza kwa sababu watu ni tofauti. Mi si mwanasiasa, mi ni kiongozi, kwa sababu mi nataka kupeana mwelekeo. Sio lazima nishinde kila siku naonekana kwenye TV nikitusiana, nikiongea hivi, kwa sababu mimi niko na duty, na duty moja ni kuserve watu wa Starehe, na au wao tu ndio watafanya either nitarudi bunge ama nitaenda nyumbani.
Kuna wale wanasema bwana Jaguar kwenye bunge haongei sana.
Hatumuoni akisema lolote.
Unajua watu wengi wanadhania lazima uende kwa floor ukaongea, kwa sababu unaona kila mbunge ako na kamiti yake. Mimi niko kwenye kamiti ya labor ambayo inashughulikia maneno ya mambo ya wafanyikazi. Kama vile watu wanaenda nje vitu nchi za Saudi Arabia, wanapata shida huko, tunawakwamua, tuna involve ministry, vitu kama hizo. Unapata kama kuna mtu amepata shida kwangu na raise your question kwa floor. Kwa hivyo si lazima ni kila siku nakuja kwenye bunge kuongea vitu hazinihusu, unaona. Kuna vitu zingine sasa kama agriculture zinakuwa discussed pale bunge. Mimi sio mbunge wa Murang'a, vitu kama hizo. Unapata watu wengine wanaongea maneno ya miwa. Mimi si mbunge wa Mumias. Lakini ikifika ni maneno ya biashara utanipata pale. Ikifika ni maneno ya wasanii utanipata pale. Ukipata kuna mtu wa Starehe ako na shida lazima nitaleta hilo jambo kwa bunge. Lakini kazi mingi haiko bunge, kazi mingi iko nje kudeal na wananchi.
Sasa kwenye wasanii hapo, kama kuna kitu kama msanii ambaye amezungumziwa, mheshimiwa ambaye amezungumziwa sana kwa upande wa sanaa ni wewe. Na hata kuna complaints kutoka kwa baadhi ya wasanii wanasema kwamba Jaguar ni msanii mwenzetu, ameingia bungeni, lakini ametufanyia nini?
Akalala.
Umelaumika sana.
Kwanza niseme mimi ni msanii. Lakini mimi si kwenda kuomba kura watu wa Starehe kama msanii. Na mimi nasisitiza tena, mimi si kuchaguliwa na wasanii. Yaani mimi si representative wa wasanii kule bunge. Mimi niko na kazi ya wananchi wa Starehe ambao walinichagua. Kuna ile promise mimi niliwapa. Nitawasaidia hapa, nitajenga masoko, nitatengeneza hizi, nitafanya hivi. Kwa hivyo ile kitu nataka kusema, mimi sijui watu walitoa wapi, wasanii walitoa wapi kitu lazima wasaidiwe. Kwa sababu unapata wasanii hawachukulii biashara ya usanii kama biashara. Unapata msanii hajui hata ni nini kinafaa kufanywa, lakini wakati ana hit anapata pesa yake anaikunywa yote, anaitumia vibaya, hataki kuinvest, lakini wakati anaingia kwa shida ndio unasikia anasema Jaguar atusaidii. Mimi nataka niwaombe wasanii, kwa sababu mimi ni msanii mmoja alikuwa analipwa hata zaidi ya 1 million. Na mimi najua wasanii ambao tulikuwa nao walikuwa wanalipwa zaidi ya 1 million. Mimi nataka niwaambie, kama wewe uinvest pesa yako, kama wewe ufanyi biashara na ile pesa unapata wewe ni ya kukunywa, kuzunguka, kuhamia Kilimani, kununua gari expensive, ajue usanii ni biashara.
Lakini wanasema kwamba misingi, miundombinu na nini ambazo ziko pale zinafaa kurekebisha, kwa sababu wasanii, kuna baadhi ya sheria ambazo zinawanyanyasa wasanii, na ndio maana kuna mpaka hizi hoja ambazo zinapelekwa bungeni ama zinapelekwa na wasanii wanaandamana kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa. Kuna MCSK, kuna masuala
Ukisikiza kama Eric, ile mswada, ile bill alituletea pale bunge.
Eric Omondi. Yes.
Ni kitu iko kwa sheria. Na mimi nakumbuka, hata unakumbuka kuna siku nime mobilize wasanii tukaenda mpaka sisi hapa Commission, Communication Authority. Twende tuongee nao kwa sababu wao ndio wana regulate content yenye inachezwa kwenye radio zetu. Lakini ukiita wasanii hawatakuja. Kama mimi nilikuwa nimesema tumiti mkutano saa 4, wasanii walikuwa wanaamuka wanafika saa 9. Mimi nikachoka kwa sababu mimi niko kwa siasa na niko na kazi nyingine ya kufanya. Ile kitu niliambia Eric, sisi tunasema tuchezewe 75% ya local content. Lakini hiyo 75% mimi naweza kasimama hapa na niseme wanichukie ama wanipende, hatuna hiyo 75% ya kuchezwa venye wanasema, kwa sababu
What do you mean? Kwamba hatuna muziki ya kutosha?
unajua Tuva, kuna mimi nimefanya nyimbo zaidi ya 50. Mimi mwenyewe niko na nyimbo zaidi ya 50. Before watu wakuje kunijua na Kigegu, niko na nyimbo zaidi ya 50. Mimi mwenyewe nimekuambia hapa, nilikuwa nachukua wale wasanii wanachezwa. Sasa lazima wasanii wajue ni biashara. Si ati ukiingia studio leo unasema umetoa local content. Wewe kama Tuva kuna nyimbo huwezi ukacheza hapa. Lakini msanii akitoka nje wanasema Tuva hawezi kani.
Ni kweli.
Mimi nimeona wakisema Tuva hawezi kasaidia mtu kwa sababu au wanaamini ukienda urekod, ukitoa comedy leo lazima ichezwe. Lazima uangalie uone wananchi wana consume nini.
Wanataka nini ichezwe, kwa sababu kama sasa kuna kuanga na sheria iko. CCK ndio wanakaa chini, CCA ndio wanakaa chini wanasema tuweke 70% kulingana na ile content Citizen inataka. Ile siku kunafanya hiyo mkutano, tumejaribu kutafuta wasanii tukae chini nao, waoneshane ile content wako nayo, hakuna hata mmoja anakujanga kwa hizo mikutano. Kwa sababu lazima akae chini na watu wa media, watu wa media waseme tunataka muziki kama inakuwa namna hii. Tunataka percentage iko kama sahi. Kama sahi tukiongea hivyo, ile agreement iko ni 40%. Kwa sababu hata hawakuji kwa hizo mikutano, huwezi waona, wao wanataka wafanyiwe kazi wakiwa kwa manyumba.
Okay, so ili ombi la Eric Omondi, huo mswada wake wa 75%, wewe unafikiri kwamba ni kitu ambacho kinawezekana ama challenge yako ni kitu gani ambacho unaweza kuambia wasanii kama iwe kama challenge, ama pia wewe mwenyewe what do you think about this?
Au inakuwa ni
Tuva, nimekuelezea vizuri, sheria iko. Hata nimeambia Eric last time.
Ambao ni 40, inasema ni 40.
Si 40%. Kwa sababu kuna Communication Authority. Hao ndio wanakaa chini na wasanii, ma DJ na nyinyi watu wa media. Tunasikizana, tunataka content inakaa hivi. Kwa sababu ile muziki unacheza hapa sio yenye inachezwa Kiss. Ile inachezwa Inooro si the same na yenye inachezwa wapi. Tunakaa chini kama industry players tunasema tuko na hii content na muziki kama hii hatuitaki. Sasa tukikaa pale tuna agree tuko na 75 ama hatuna. Unanipata?
Aha.
Sasa ukiangalia kama sasa the last meeting yenye ilifanywa ilifika 40%. Mimi najua atasema tuko na hiyo 70% kwa sababu mimi nakwambia mimi ni msanii. Nikirekodi nyimbo leo hata kama sio hit song utasikia msanii anasema ni hit song. Ni ukweli.
Aha.
Lakini sasa wanasahau kwamba music ni universal.
Yes.
The moment unatoa nyimbo leo hapa, haimati ni local, na mtu wa Nigeria akitoa nyimbo nzuri kukuliko na wa US atoe nyimbo kumliko, huwezi ukamwambia usicheze hii ucheze hii. Na wewe kama media, wewe unataka watu wasikize nyimbo nzuri. Hata kama unapenda local namna gani, huwezi cheza nyimbo mbaya, watu watatune waende kwa radio station nyingine.
That's true.
Yes.
That's very very true.
crazy.
Hey, kweli hili ni swala ambalo kiukweli ni swala nyeti sana, especially ukizingatia kwamba wasikilizaji kuna vitu ambao wanapenda na watu kama kina Eric Omondi wana haki ya kuweza kusema kwamba tunapigania angalau kuweze kuwa na hiyo chance ndio wasanii pia waweze kukua.
Of course.
Kumekuwa na hizi hoja za kwamba oh, wasanii wa nchi zingine kama Nigeria na Tanzania wanapewa kipaumbele nini.
Kwa kipaumbele.
Eric Omondi amesema kwamba kuna hii mambo ya curtain raising, kwa nini msanii wa Kenya awe wa mwisho? What do you have to say about this?
Unajua Tuva, mimi nimekuwa kwa industry zaidi ya miaka 15. Na nimeona wasanii wengi. Mimi nakumbuka tulikuwa na akina Matonya, wasanii wakubwa sana, tulikuwa na akina TID, tulikuwa na akina Chameleone, tulikuwa na akina walikuwa wanakuja hapa kucheza. Na mimi mwenyewe nilikuwa nawachukia sana kwa sababu ni ukweli nilikuwa naona wanakuja kwa nchi yetu na sisi tuko na mangoma na hatupewi ile nafasi inafaa kama venye Eric anasema.
Nafasi kipaumbele.
Lakini mimi nataka nimwambie leo. Mimi nimeperform nchi mingi sana. Hata sidhani kama kuna msanii hapa tunaweza shindana na yeye kutoka performance za nje. Na kama yuko ainue mkono leo.
Aha.
Mimi nimepiga show kwa uwanja, nimepiga Rwanda, nimepiga Burundi, nimepiga Sudan, nimepiga Somali, nimepiga US state zote, nimepiga UK. Hakuna nchi sijaenda, yani zile zina consume muziki yetu. Nimepiga South Africa Big Brother, nimepiga Uganda mara kama 50, Tanzania hata Diamond ashaikuwa curtain raiser wangu. Kwa hivyo hakuna, muulize.
Diamond amewahi kucurtain raisia?
Wow.
Yeah, nakumbuka Jaguar, actually Diamond kama nakumbuka kuna kipindi alikuja akanifuata akaniambia naomba unikutanishe na Jaguar nifanye na yeye collab.
Na Jaguar. Na sio maringo niko nayo, kwa hivyo nasema
Na nilikufuata nikakwambia Diamond anaomba kufanya na wewe kazi.
na mimi nakwambia, kwa hivyo hatukufikia kufanya, lakini
Na hukufanya hiyo kazi. Hakufanya.
nataka niseme hapa. Wakati una ngoma nzuri, wakati mtu ni mkubwa huwezi ukamzuia, kwa sababu mimi nakwambia nilikuwa na perform, niko kwenye hoteli kama Arusha, naambiwa sasa ule mtu ana perform sasa anakukatengenezea ni Diamond. Mwenye atapanda next ni Alikiba. Mwenye atafuata sasa ni wale wanaume family, alafu sasa wewe ukuje ufunge show. Hata ukiomba promoter wewe uperform, anakuambia hapana, show itaisha. Sasa kwa hivyo mimi nataka niwaambie watu watie bidii. Kama juzi nilikuwa naona wanaagi wanasema oh Fireboy nani nani nani, hao ni wasanii sasa wako na nyimbo kali sana. Kwa hivyo ile kitu unafanya ili wewe uperformie ukatengenezee nani, usiperform nyuma ya huyu msanii, ni utoe nyimbo kali kumliko.
That's the thing.
Kweli.
Content.
Yeah.
Content.
Content.
Jaguar unaongea.
And by the way, speaking of content, by the way, Jaguar, what do you think about wale wasanii? Manake siku hizi kiki zimekuwa nyingi. Yaani watu wanatoa kiki ndo wasukume mziki.
Yes.
Will you do kiki yourself?
Siwezi kasema ni kitu mbaya kwa sababu hata nchi za nje watu wanafanya hivyo.
Aha.
Lakini mimi vile naweza waomba ni kufanya kiki ambazo hazikukosanishi na corporate world, kwa sababu hao ndio watakupea pesa hata nyimbo ikihit.
Kuna sinema
Kuna zile vitu unafanya uangalie zisikuharibie kwa hizo makampuni, kwa sababu kuna zile unaweza fanya zikuharibie, na kule kuna zile unaweza fanya at least hata ikupatie mileage more kuliko ile ulikuwa na.